Wako rafiki zetu ambao hivi karibuni wamejipambanua kwa kukejeli shughuli za bunge, ni watahadharishe na kuwakumbusha, labda wamesahau, kwamba ni jambo lisilokubalika kwa mtu yeyote kudharau shughuli za bunge, kudhalilisha bunge, kudhalilisha uongozi wa bunge na hata kudhalilisha wabunge waliokwisha kuapishwa. Maboresho ya kanuni inayosimamia kiapo yanamwezesha mbunge mpya kuanza kutekeleza kazi za kibunge na kuwajibika kwa wananchi mara tu baada ya kuchaguliwa kwake au kuteuliwa kwake. Kwa utaratibu wa zamani, ilibidi wateule hawa wakae bila kufanya kazi za kibunge hadi Februari 2 mwaka 2021. Lakini kwa mabadiliko haya yaliyofanyika kwenye bunge lililopita yanawawezesha sasa baada ya kula kiapo kuanza kufanya kazi zao za kibunge moja kwa moja kama walivyo wabunge wengine wote ambao tuliwaapisha tangu bunge hili la 12 ianze. Ikumbukwe ndugu zangu kwamba shughuli za bunge huwa hazisimami. Ndio maana wabunge wanachaguliwa kwa miaka 5. Kwa hiyo baada ya uchaguzi mkuu wabunge wanakula kiapo na wanaendelea na shughuli za ubunge muda wote. Hakuna muda ambao mbunge yuko likizo au bunge lenyewe liko likizo. Hakuna. Ama mbunge atakuwa ni kazi za bunge ndani ya ukumbi wa bunge hapa Dodoma, ama atakuwa kwenye kamati mikoani, na kamati yote ya bunge inapofanya kazi mikoani inafanya kazi kwa niaba ya bunge. Kwa hiyo kama wanatembelea miradi, ni bunge liko kwenye huo mradi. Kama wako kwenye ukumbi wamewaita wataalamu wa serikali, iwe ni uwajibikaji wa matumizi ya fedha za serikali au jukumu jingine lolote, kamati hiyo inafanya kazi kwa niaba ya bunge. Wakati mwingine wanakuwa majimboni na mahali pengine popote pale. Haimaanishi wakati huo bunge liko yani kwamba halipo. Hapana. Kwa hiyo tafsiri finyu ya neno bunge isiwayumbishe Watanzania kama baadhi ya wapotoshaji wanavyofanya. Na ndio maana hata ndugu zetu wa mahakama, si nia yangu kuwasemea, lakini nadhani Watanzania mmeshuhudia wakati kwa wakati mahakama ikienda kwenye mashamba ya watu ambao wanagombania mipaka au jambo jingine lolote, ikienda hata huko maporini kwenye mifugo, kama kuna jambo ambalo linailazimisha mahakama kwenda huko, mahakama inaweza ikafanyika hata chini ya mti na ikatoa hukumu, na hukumu zake ni binding. Kwa hiyo kufikiri kwamba bunge ni ukumbi wa bunge peke yake ni fikra finyu sana. Kwa hiyo wabunge wote wa bunge la 12 tuliowaapisha tunaendelea kuwatambua kwamba ni wabunge kamili wote, ikiwa ni pamoja na wale 20 wa chama cha Chadema, 19 na yule mmoja aliyechaguliwa ambaye ni Mheshimiwa Aida Khenani. Nashangaa wanawasonga tu hao 19, yule mmoja amemgwaya, wakiweza wamfukuze basi, lakini sisi tushamwapisha na tunamtambua kwamba ni mbunge wa bunge hili la 12. Hayo yanaendelea huko ya kwao. Hivi karibuni nitawapanga wabunge katika kamati mbalimbali baada ya Mheshimiwa Rais kuwa ameunda baraza la mawaziri, kwa sababu kamati zetu za bunge ni kamati za kisekta. Tunaziunda kamati kufuatana na serikali vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameiunda. Hatujiundii tu kamati za bunge, tunaziunda kwa malengo maalum ya kuisaidia serikali kuweza kutekeleza majukumu yake vizuri zaidi. Wakati huo ukifika, nitawapanga wabunge wote wote. Nikisema wote namaanisha wote, maana hata watakao kuwa mawaziri tutawapanga katika kamati ambazo ndio sekta yao inapoangukia. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wanahabari kwamba tuwe na weledi wa kutosha kuhusu shughuli za bunge, na sisi tusiwe sehemu ya kusikiliza upotoshaji unaoendelea. Kwa hiyo kwa wale walikuwa na wasiwasi kwamba wale wabunge 19 sijui kuna hili kuna hili, niwahakikishie wale ni wabunge kamili wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Na niwakumbushe wanahabari, kila mnapowatamka majina yao muanze na neno mheshimiwa. Najua kabisa ndugu Polepole hapendagi kabisa neno mheshimiwa, lakini mtakapomwandika kuhusu bunge mtaandika Mheshimiwa Humphrey Polepole, maana ni kanuni ya bunge. Sasa tutafanya hivyo. Ninawaomba Watanzania wote tupige vita na tukatae sana ukandamizaji dhidi ya wanawake katika jamii yetu kwa kisingizio chochote kile. Yuko rafiki yangu mmoja, kwa sababu ni rafiki yangu nimtaje tu jina, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulianza naye ubunge mwaka 2000, mimi na yeye tunafahamiana vizuri, japo alipigwa chini hapo katikati. Mimi nimeendelea moja kwa moja, mwenzangu alipigwa chini nafuu ya Kimbita na safari kapigwa chini. Mzoefu wa kuanguka kwenye chaguzi hizi, wala sio mara ya kwanza. Amesimama akaanza kuwatukana hadharani waheshimiwa wabunge hao wanawake. Kwa mtu mzima na mwanaume wa Kitanzania uliyefundwa, ni aibu kubwa kutukana wanawake hadharani. Ningependa na kuchukua nafasi hii kumuonya na kumkanya mwenzangu asione sifa katika jambo hilo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu. Hata pale wanapokuwa wamekosea namna gani, tuwatafute, tukae nao, tupate maelezo yao, na sio kuwafukuza kama vibaka na kuona fahari katika kufanya hivyo. Lakini pia wako wanawake, yuko mmoja aligombea hapo Morogoro mjini kwa chama hicho hicho, amesimama akiwaita wale wenzake ni COVID-19. Yeye mwenyewe mwanamke anatukana wenzake namna hiyo. Tunasononeka. Tunaona kweli safari ya wanawake bado ni ndefu kufika mnakotaka kufika. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani. Hamjui nyinyi kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu. Yako mambo hatuwezi kusema humu. Viko vyama ni kampuni ya mtu. Mtu ni Mungu mtu. Bila yeye hakiwezekani chochote, na kwa masharti yoyote atakayoweka. Ndio jamii tunataka kujenga Watanzania sisi. Yaani mtu awe na chama na buruza anapotaka yeye. Ndio maana namwambia hawa 19 ni wabunge, labda wao wenyewe kwa kutumia utaratibu wa katiba ama wajiuzuru ama kutokea katika yale mambo ambayo kwenye katiba. Lakini kwa yeye na mnyika wake, wale ni wabunge. Hawawezi wao na genge lao la wanaume wakaweza kufanya hivyo dada zetu. Hata tuwe vyama tofauti, hata tuwe kabila tofauti, hata tuwe rangi tofauti, lakini ubaguzi wa aina hii wa kijinsia unatakiwa upigwe vita na Watanzania sisi wote. Ndio maana niliwaambia igeni Chama cha Mapinduzi. Hivi kweli rafiki yangu Freeman Mbowe, umesahau Mheshimiwa Halima alivyovunjika mkono kwa ajili ya kufuata magereza? Umesahau Esther Bulaya alivyopigwa kazimia, amepelekwa Aga Khan hajitambui kwa ajili yako Mbowe? Umesahau Esther Matiko amelazwa Segerea mara ngapi kwa ajili yako? Ningeweza kumtaja kila mmoja pale jinsi walivyosota kwa ajili ya wewe Mbowe. Mshahara wao ni kufukuzwa hadharani namna ile kwa utaratibu wa namna ile usiokuwa wa kiutu bila hata kuwasikiliza. Haiwezekani. Wewe nani nchi hii? Haiwezekani. Analalamika mwanachama wake Nusrat alikuwa yuko mahabusu. Kwa nini ameachiwa na kuapishwa kuwa mbunge? Kwa alitaka afie magereza, katoka sasa. Huyu ni kiongozi. Hivi wewe una ndugu yako yuko kule, atoke saa 8 usiku, atoke saa 7 mchana, mradi katoka, si unasema alhamdulillah? Yeye analalamika, haiwezekani, haiwezekani, Wewe utakafie kule mtoto wa watu, wewe uko nje, yeye yuko ndani. Jamani, ndio mara tunawaambia wakati mwingine baadhi ya hivi vyama, ndugu zangu, ya Rabbi toba. Basi baada ya maneno hayo, nimshukuru tena Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutupatia wabunge hawa wawili. Nina hakika wako wengine wengi sana ambao sasa hivi yani wanapiga dua za kila aina kuvizia zile nafasi 8 za Mheshimiwa Rais ambazo zimebakia, na watakia kila laheri. Kwa hiyo bado katika idadi yetu kamili bado 8 wa Mheshimiwa Rais ambao huwateua yeye mwenyewe anavyoona. Anaweza hata asiteue, anaweza akateua kidogo kidogo, ni ile ni prerogative yake. Lakini pia bado wale 5 wa kutoka Baraza la Wawakilishi, tukiwapata hao 13 tutakuwa tayari tunayo full idadi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao jumla yao wote wanakuwa 390.